Tukiwa tumesimama hivi, nitamuuliza Chief MC kutoka kwa bunge letu la kaunti achukue sehemu hii alafu tuelekeze. Naomba tuketi. Kwa heshima ya naibu wetu rais, Mheshimiwa William Samoei Ruto, wabunge wote, waheshimiwa ambao wako hapa, familia, tunasema poleni sana. Kwa sababu ya muda, naomba nilete kwenu Chief Sagurani kwa haraka uweze kukaribisha. Karibu sana Chief.
Kwa waombolezaji wote na wageni waliofika hapa, ambaye ni siku ya huzuni, lakini wacha niwashukuru kwa nyinyi mliofika hapa. Hata mheshimiwa vile ametusaidia, ninasema asanteni sana. Sina mengi ya kuongea, maana ni mengi na mambo mengi yametokea ya msiba, lakini wacha nimwachie Mungu atusaidie kwa yote. Asante.
Yeah, pole sana ndugu. Basi kwa haraka tu naomba nilete familia kwa sababu ya tributes kwa haraka, walioandaliwa kwa sababu ya tributes kindly. Karibu sana dada Maombi. Thank you. Pole sana, pole sana msiba.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Maombi Sagurani. Mimi ni mtoto wa tatu wa mwenda zake Ronald Habel Sagurani. Niko hapa mbele kutoa tributes za sisi kama watoto wa mwenda zake. Nitasoma kwa Kizungu. Our dad passed away on 17th of August 2021. We did not see death looming. We did not know it would come so soon. We were hoping we'd have more time to get acquainted with the idea of death and what it means for those of us left behind. Now, we are beginning to understand just how naive our existence was before we were forced to confront death's discourteous blow.
While we hope you never had to experience such a life-altering loss, the truth is we all will. That death is a part of life, and once it strikes someone you so dearly love, your existence will never be the same. We now know the pain of losing our dad will perhaps never leave us. We imagine it will ease with time as we process and get through it, but we don't suspect we will get over it. How can we? How can you get over a person who has been there since before you are even aware of yourself? His life, his influence, his charisma, his energy, oh God, linked to ours. And we now take comfort in that. We take comfort in knowing that our dad is no longer in pain. That suffering is no longer something he has to endure. Our dad, Honorable Ronald Habel Sagurani, forever be in our hearts until the day it stops beating. And we are grateful that we are becoming more fully realized human beings, more caring, compassionate, and empathetic individuals because of our dad. Still, we would have forfeited any wisdom for the sake of having him back. Bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye, Daddy. We will forever remember you. We as your daughters, we love you. We love you. Enda salama, Baba. Asante.
Let's appreciate her kwa makofi. Basi kwa haraka naomba nimlete mwenye ameandaliwa kwa sababu ya kusoma eulogy. Naomba sote tuende kwa program zetu kwa haraka tuweze kusomea eulogy. Namwomba dada Rachel uweze kusonga hapa kwa sababu ya hilo.
Habari zenu nyote, ninawasalimia. Majina yangu naitwa Rachel Nahuja, nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo. Poleni nyote na wageni wetu pia karibuni, tunashukuru. Nitasoma, naona nitasoma kwa Kizungu. The late Honorable Ronald Habel Sagurani Kibu was born on 19th February 1962 in Russia Village, Mahoo Ward in Taveta Sub-County. He was the seventh child of the late Mr. and Mrs. Samuel Shauri and Rahel Chausiku Meobi. About his education. The late Honorable Ronald Habel Sagurani went to Mahoo Primary School from the year 1969 to 1976 and later joined to Wonembe Secondary School in Masii, Machakos County for his O-level education and joined Koilel High School for his A-level. In 2015 to 2017, he attained a diploma in county governance at KCA University. About marriage. In the year 1984, the late Honorable Ronald Habel Sagurani got married to the love of his life, Miss Fides Sabasaba Mnene, And they had four beautiful children who are Rachel Nahuja, Gertrude Binti Saidi, Salome Maombi, and Josephine Mami. About his career. The late Sagurani taught in Timbila High School as an untrained teacher after his A-levels. Before politics, he was involved in community development, and this was evident with him being the chairman of the Taveta District Hospital Board and also the chairman, Taveta Youth Polytechnic. He also worked part-time as a presiding officer for the Electoral Commission of Kenya. He was also a well-known farmer in Taveta and beyond. The late Honorable Sagurani joined politics in 2007, where he attempted to be a councillor but did not win. In 2013, he vied as a member of the County Assembly, Mahoo Ward, on a TNA ticket and won. In 2017, the electorates were happy with his work. Again, he recaptured his seat on a Jubilee Party ticket. I have to go in front. The other thing is in front. I hope you've seen it. Imeandikwa vibaya, so mtarudi nyuma kidogo. I hope mmeipata. He was appointed for 2 terms as the leader of minority in the County Assembly of Taita Taveta. He was a member of the County Assembly Services Board, which he served passionately until his demise. He also served as a member of other House committees, among them the Public Appointments Committees, Public Investments and Accounts Committee, and the Lands, Human Wildlife Conflict Resolution Committee. About his sickness. The late Honorable Kibu became ill on 30th of July this year and received treatment at the Moi County Referral Hospital, which is in Voi, and was later referred to the Pandya Memorial Hospital for further treatment where he was admitted. His health deteriorated, and on a Tuesday, 17th August at 8 p.m., he rested. He has left behind a widow, Mrs. Fide Sabasaba Mnene, 4 beautiful daughters and 6 wonderful grandchildren. We loved him, but God loved him more. We accept the will of God. God has given, God has taken. His name be praised. In Kitaveta we say, Kiboha Kibu, Kiboha. Thank you.
Naomba tumpatie makofi mazuri kwa sababu ya kazi hiyo. With your permission, Your Excellency, naomba nimlete Mama Rose akaweze kusoma tribute kwa sababu ya mama. Karibu.
Mheshimiwa the Honorable Vice President Dr. William Ruto, Mheshimiwa Dr. Naomi Shaban, the MP of Taveta. I think the next I can see is the Honorable Aisha Jumwa na waheshimiwa wengine wote na vapapa, vamndwetu, vacheku, vamama, mwashindaze ama hamjambo, mzuri isiswe ya hata mati vindu vyemeye lazima tuhambe mzuri isiswe, si uko? Kwa kweli mi siwezi kusema niko hapa kwa kusema ni tribute, kwa sababu tribute zimesemwa, lakini nilikuwa tunataka kusema kitu kidogo tu juu ya dadangu na mzee wake. Mimi nakumbuka 1984 when I was in MTC, nikifanya my course in nursing, that's when I got a phone that, hey, your little sister is missing at home. And then I say, what happened? Because she's in school. And then my mother later told me, oh, ameonekania huko kwa mzee Sagurani. And I was like, what? I was disappointed that time, but little did I know that I gained a wonderful, kind, handsome, loving brother. I don't know, I can't call him brother-in-law because Kibunungwa, when I was in Nairobi, anytime I arrived in Taveta, I'll find him, either he'll be waiting at home. If I came through Tanzania, he'll be at the customs waiting for me. When I'm in the UK now, anytime I come home, even if he's working in Wundanyi or Taita, he will come to Taveta and meet me. Na chochote nikitaka kwengine kufanyiwa, kusaidiwa, Kibunungwa will do for me with a clean heart, and I was never worried that whether it was going to be done well or not. I missed him. I missed him. I felt a lot of pain when I called. In fact, at first, I spoke to him when he reached the hospital, and he told me, oh, I would say just the words he said, "Mlamu ni wa hai. Nione kana neka ika. Kama mlamu sina shida. Unefumatiki." And I kept on following. My nieces, they would call me sometimes. We used to communicate every day. And when things are worse, they'll call me. Ah, sisi hatuwezi kumwambia auntie. Wanamwitaga mama yao auntie for the reason, hiyo ni story ya baadaye. Asa sisi hatuwezi kumwambia auntie, mwambie auntie. Sasa sometimes naambia my sister, unajua tunaanza story zingine kwa sababu najua, they're loving. Since 1984, there's no time there have been a problem. They've always been their husband, they're always there, and he's always there for her. So I knew this will be hard. Kwa sababu my sister Saba Saba, hata nikija kutoka mambo nikimwambia Saba, si uje tulale angaa tuzungumze zungumze mambo ya familia. Ah, ai bwana, mi majeni huyu amba mi shinja shikatimi ai bwana. Nikimuuliza Kibu, jamani si umwache bibi yako. Ai mlamu ya mndu akana mambo ushia zemti hata ngarishinje kwa hapo haiye. And so they have always been together. So I knew it was very hard to tell her the truth. So I told her, majerai kitu ateta teta kake wikesi. Ambia nize. Ai, mzee naona kama leo hajisikii vizuri sana lakini sio vibaya lakini amewekewa tube. Ambia lakini sio ni kuonesha ako karibu kuja nyumbani. Nambra, I'm sorry lakini hiyo ni kuonesha najisikia vibaya. Kaniambia chwa simu. Kana basi kimeumana. Sasa akaniambia nikate simu, mimi nikakata simu, nikakaa kidogo tena nikapiga simu. Nikaambiwa mama ako sawa, ako kwa maombi. Nikapigia msichana wake mkubwa Raheli, huyo ni mjasiri sana, akaniambia auntie naenda kumwona mama saa hizi. Vikapoa. Kaendelea vizuri tena kidogo, cut the story short, kidogo sasa nikamwambia nasikia ameenda chini kidogo, nafikiri utaenda. Haya, akapanda gari akaenda. Lakini there was really high hope. Even me as a nurse who has been a nurse for a long time, I've nursed ITU patient, I've nursed very sick patient. It's not that I still had a very high hope. Even when he was in the ITU, ventilated, I still expected Kibu to walk out. But then, as we said, as we are Christian, we know that siku zilikuwa zimefika. We loved him so much, but God loves him more. And Kibu was a nice person, a clean person, and we know he's resting with his angels now. Na asanteni sana nyote kwa kuwa hapa. Thank you so much.
Naomba tumpe makofi mazuri kwa sababu ya hiyo. Basi kwa ruksa yako Naibu Rais, naomba tu kwa muda mchache ni watambulishe tu ward administrators. Mahali mko, just raise your hand. Thank you. Inua mkono tu. Asante sana. Sub County Administrator, thank you so much for coming. County Assembly staff waliofanya kazi na mheshimiwa, naomba muinue mkono tu mahali mko. County Assembly staff tukiongozwa na clerk wetu Gadiel Maganga, asante sana. County Executive staffs, naomba pia muweze kuinua mkono kwa haraka. Oh, thank you so much. Your Excellency, wakati huu naomba tu kwa ruksa yako nimlete Majority Leader introduce MCAs alafu tukamilishe kwa haraka. Karibu sana Mheshimiwa Keke.
Asante, our Deputy President, MPs present, MCAs, staff, waombolezaji wote, hamjambo.
Kwa majina naitwa Harris Keke, Majority Leader wa Taita Taveta County Assembly. Kabla sijaongea, naomba nimkaribishe clerk wetu atoe speech yake tu kidogo kwa ufupi. Karibu.
Our Excellency, Deputy President, Member of Parliament who are present today, all protocols observed. Good morning. Kwa majina yangu naitwa Gadiel Mnyambo Maganga, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ndio clerk wa Taita Taveta County Assembly. Ningependa kutoa rambirambi zangu kwa familia nikisema poleni sana. Mungu awatie nguvu wakati huu. Najua ni wakati mgumu, lakini Mungu tu ndiye atakayeweza kutufariji. Mheshimiwa Sagurani alikuwa ni minority leader wetu, mimi nikiwa secretary wa board, alikuwa board member, na alikuwa mtu mchangamfu sana with a lot of wisdom, and he really helped us in managing our board. So we have lost a great leader in our county assembly. Na tunastahili kuombea Mungu, tumuombe Mungu atusaidie. It is very painful. This year we have lost two members of parliament, but members of county assembly. But Mungu atatusaidia na atatupa faraja. Mheshimiwa Honorable Sagurani was a friend. I remember the day alipokuwa amekuwa diagnosed Moi akielekea Mombasa. Alinipigia simu tukakutana Voi. Akaniambia, "Clerk, naenda Mombasa, lakini kuna shughuli yangu na kuomba unisaidie." He had a project of borehole and he gave me that undertaking, which I did. Na alikuwa ananiambia naenda tu kwa 2 to 3 days, I'm sure I'll be back. However, he used to call me every day in the morning saa 12 akiniomba tumwombee ili aweze kutoka mahali pale, na nilikuwa namtia nguvu, nikamwambia Mungu anaweza. But the last day we spoke in the morning, that is the day ambayo alienda koma, sikuja kuongea naye tena. But Mungu anajua. It is a very painful moment for us. But I pray that God will give us courage, especially the people of Mahoo. Mungu awatie nguvu. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Deputy President, naomba kutambulisha kwako mawaziri wetu wa county ambao wako hapa, wasimame tu wa wave. Asante. Nampatia Mheshimiwa Mwangeka nafasi tu atoe rambirambi kwa niaba ya mawaziri wote.
Asante. Kwa naibu wetu wa rais, Mheshimiwa William Samoei Ruto daktari, kwa waheshimiwa wabunge wetu wote ambao nimeona hapa siku ya leo, Mheshimiwa Daktari Naomi Shaban, Mheshimiwa Mlolwa, Mheshimiwa Andrew Mwadime, Mheshimiwa Women Rep wetu, Mheshimiwa Haika, nikitambua all the honorable members of the County Assembly led by the majority leader, na maafisa wote wa serikali walio hapa, familia ya ndugu yetu Mheshimiwa Sagurani na wananchi wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Mwangeka Mwakima. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu, mimi ni waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Tumekuja hapa siku ya leo ili tuweze kumsindikisha ndugu yetu Mheshimiwa Sagurani katika harusi yake ya mwisho. Ama kwa kweli Mheshimiwa Sagurani alikuwa ni mtu mpenda watu. Nakumbuka nyakati wakati ule wa mwisho tuliwasiliana naye sana kujuliana hali na kuangalia mbinu ambayo tungeweza kumsaidia Lakini tunasema haya yote tuliyaweza kuyafanya kama wanadamu, lakini Mungu alikuwa amepanga kwamba safari yake iende kuisha vile imeisha leo. Niko hapa pia kwa sababu ya dada yetu Waziri Vumi Ringo ambaye ni mwenda zake ni kaka yake. Waziri Vumi, pokea risala za rambirambi kutoka kwa the entire County Executive Committee members. Familia pia, mama yetu, pokeeni risala hizo zote za rambirambi pia kutoka kwa mheshimiwa gavana wetu. Sitaongea mengi kwa sababu ya muda. Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu na tuko pamoja. Asanteni sana.
Asante. Naomba MCAs wote tuamke mahali tulipo. Mheshimiwa Deputy ambaye yuko nyuma yako anaitwa Martha Kenyo, ambaye ako kando yako kidogo anaitwa Mare, Mheshimiwa Mare, ambaye anafuatia anaitwa Maria Chao. Huyu 1GB anaitwa Kilele, na huyu mwingine anaitwa Mwambi ambaye ndio deputy whip wetu. Anayefuatia anaitwa Chazu Kamadi Maskuji, Mheshimiwa Maskuji. Kuna Mheshimiwa Nguzo, Mheshimiwa Patel, Mheshimiwa Lilian, Mheshimiwa Juma, Mheshimiwa Rose Shingira. Asante. Wengine wetu wengine wako nje kidogo, wataingia baadaye. Nataka nimkaribishe Deputy Minority Leader aongee kwa niaba ya County Assembly, alafu atapatiana kipaza sauti kwa Mheshimiwa Naomi Shaban. Asanteni na poleni kwa matanga.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina naitwa Mheshimiwa Maria Chao Mwakio. Mimi ndiyo Deputy Minority Leader wa kaunti yetu ya Assembly ya Taita Taveta. Bwana huyu ndiye alikuwa Minority Leader, mimi ndiye nilikuwa mdogo wake. Kwa kweli tumepata pigo sana tukiwa kama assembly. Kwanza mama pole, pamoja na jamii, kwetu sisi sote pole pole sana. Kwa Deputy President wetu tunataka kusema asante kwa kuwa umekuja kuomboleza na sisi, pamoja na women rep wetu, pamoja na mama yetu Mheshimiwa Naomi, pamoja na Mheshimiwa Mlolwa, pamoja na Mheshimiwa Mwadime na wale wengine wote. Asanteni kwa kuja kuomboleza na sisi. Sisi tukiwa kama assembly kwa kweli tumepoteza. Bwana huyu, ile wisdom alikuwa analeta ndani ya ile nyumba ilikuwa haina match ingine. Amekuwa msaada mkubwa wetu, amekuwa reason, anakuwa na utu uzima. Kwa kweli tumepoteza sana, lakini tunajua mambo yote ni mapenzi ya Mungu, na kwa niaba ya County Assembly ya Taita Taveta nataka kusema pole pole na asanteni sana kwa kuja kusimama na sisi. Na sisi kama assembly tumeahidi we are going to follow in the footsteps of Honorable Sagurani. Asanteni.
Asante sana kwa mgeni wetu wa heshima kwa siku hii ya leo, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Samoei Arap Ruto, mpendwa mkaza mjomba wangu Fides Sabasaba Sagurani, wanawe Raheli, Getrudi, Maombi na Mami, wapendwa mama zangu, kina mama Maombi na wajomba zangu wakiwa wanaongozwa na mjomba Mdachi, wapendwa wote mlioko hapa, jamii yote, wenzake mwenda zake wa County Assembly, County Government, wenzangu, Mheshimiwa Commissioner Aisha Juma, nitamuita mbele kidogo, baadaye atakuja kusalimia, utasalimia dakika moja tu dadangu, utasalimia. Alafu vile vile dadangu mdogo, woman rep Haika Mizighi, mnavyojua ni mtoto wetu wa huku Russia. Mheshimiwa Mlolwa, Mheshimiwa Wavoi na Mheshimiwa Mwadime, Mheshimiwa Mwatate.
Ndugu jamaa na marafiki wote mlioko hapa, viongozi wetu wa dini, hamjambo nyote. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwanza yangu ni kutoa shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuletea na alitupatia Kibu hapa nyumbani, Mheshimiwa Deputy President Ronald Habel Kibunungwa Sagurani almaarufu Kibu. Mwenyewe alikuwa akisema hivyo, almaarufu Kibu, maanake huku kila mtu anamjua kama Kibu. Was a blessing to our family, a big blessing. Kwangu mimi nimepoteza sana, nimepoteza mjomba, nimepoteza mjomba, Taveta nzima kwa ujumla tumepoteza shujaa huyu aliyezaliwa hata kabla hajaingia kwenye siasa. Mumeambiwa kuwa kwenye historia yake kuwa alikuwa kiongozi. Karibu sana seneta wetu, karibu sana. Seneta Mwaruma ndio huyu ameingia. Hivyo basi kwa Taveta ni pigo kubwa sana tumepata, lakini yote hayo kazi ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuondolewa makosa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake, tunashukuru kwa mke wake na watoto wake ambao to us in this family they are a blessing. Maisha jamani, ndugu zangu, yamekuwa mafupi. Kwa wale watu wanaomjua Kibu, ufasaha wake kwa Kiswahili, upendo wake, akiamua kuongea Kiingereza anaongea Kiingereza kisafi. Akizungumza zaidi anasema wacha nizungumze lugha ile ambayo watu wote wataelewa, ambayo ni Kiswahili. Lakini mara kwa mara alikuwa akiongea Kiswahili ambacho kilikuwa kinatushinda hata sisi, maanake alikuwa anakielewa vizuri. Juu ya hapo, kimaendeleo, Kibu alikuwa ni mpenda maendeleo. Kibu alikuwa ni mpenda watu. Kibu alikuwa ni mcha Mungu. Hivi leo tunazika shujaa ambaye kwetu sisi Taveta ameacha pengo kubwa sana. Mheshimiwa Naibu ya Rais, sisi hatuchukulii kama utani wewe kuwa hapa na sisi. Tunajua ulimpenda Kibu like your own brother, na hukuanza kumpenda leo. Ulimpenda ulivyomfahamu kule multimedia, alivyoongea kwa niaba ya Wapwani, akiongea kuwa anawaombea wewe na Mheshimiwa Rais mupate viti, muingie mkiwa serikali ya tano hapa nchini, ya nne hapa nchini. Hivyo basi mimi ninasema hivi, jamani, tusherekee maisha ya Kibu. Kama vile Clark alivyosema, Kibu alikuwa anampigia simu. Alivyoingia hospitali, Kibu alijua mwili wake uko na nguvu. Na Kibu alikuwa anasema haya madawa hayawezi kunisaidia. Mimi nina imani Mwenyezi Mungu ndio atakayeniponya. Ilimbidi daktari atumane nitafutwe nimuongeleshe. Na nikamuongelesha, na nashukuru sana dadangu Rachel Nahuja kwa sababu najua yeye ni mcha Mungu sana. Amesema hapa ameokoka, na ni kweli ameokoka. Na nikajua namsemesha, lakini juu ya kumsemesha mjomba, Nahuja ndio atakayemweza zaidi. Na Nahuja akampigia simu, wakaongea, na akamwambia Nahuja, amwambie Mheshimiwa Naomi nitampigia simu, lakini asiwe na wasiwasi, nitatumia dawa. Na hapo hapo akiwa anazungumza na yeye akamwambia nurse, leteni hizo dawa, nimekubali sasa, wanangu wameniambia nitumie hizi dawa. Hivyo basi akaendelea vizuri. Siku moja ile wiki ya kwanza bado akiwa hospitali, saa 12 asubuhi alinipigia akiniambia, unajua mjomba, mimi sijazoea kuugua, kulala hapa chini nimewekwa madude madude, mimi sitaki. Nikambembeleza, nikamwambia mjomba, pale umetoka ndio mbali, pale unapokwenda ni siku chache tu utatoka hapo, ninaomba uvumilie tu. Lakini hakutaka. Ananiambia mimi nasikia kuwa kwanza my privacy has been interfered with. Kibu alikuwa mtu mstaarabu sana, alikuwa msafi, alikuwa msafi. Deputy President, gari ya Kibu ilikuwa inaoshwa mara mbili kwa siku, inaoshwa asubuhi na jioni. Kiatu chake Akipita hivi hata kwenye vumbi huwezi kufikiria kina vumbi. Amepita kwa vumbi. Namuuliza mjomba, hivi umepitia wapi? Ananiambia mjomba wangu, usipojipenda hakuna mtu atakayekupenda. Ni ujipende kwanza ndio upende wengine. Alikuwa mtu anapenda usafi. Very neat. With his neat linen shirts. A very handsome man. I'm proud to be related to him. And Saba, be proud of the years you have spent with Kibu. Be proud of the beautiful daughters Kibu has left you with. That is his legacy. Ndugu, familia yetu ya kina Sagurani, aliyelala ni shujaa. Mumshukuru Mungu kwa maisha yake, maanake Mwenyezi Mungu ndio alimleta hapa duniani. For us, he used to explain, alikuwa anavaa viatu kwa sababu wao walizaliwa wengi. Baba ndio alikuwa kazini, lakini kwa sababu walikuwa wengi na wote walikuwa shuleni, it was sometimes very difficult for them to get what they want. Na alikuwa anavaa viatu. Siku moja akamwambia Deputy President, nimekujua wewe historia yako ni kama yangu. Vile ulivyovaa viatu vya kupima, hata mimi nilivipima. Tumevaa viatu vinatembezwa na machinga. Nakumbuka Deputy President akiniuliza, haya machinga ni nini? Manake ndio nikamuelezea hilo ni jina kutokea Kiswahili cha Kitanzania, it's about matching guys, hawkers. Sasa alikuwa akieleza. Na nakumbuka Deputy President siku hiyo akiniuliza, watu hawa na kuzungumza namna hii, haswa huyu Sagurani, unaweza vipi wanakubali kuwa uendelee kuwa mbunge wako wao, kwa sababu wanavyojua kuongea hawa wanaweza kukutoa pahali huko. Nikamwambia ni kweli, lakini wote tunapatiana heshima, wananisaidia na mimi ninawasaidia. Kwa hivyo today I stand here a very proud niece. I have no regrets. Kibu is older than me by a year. But Kibu kisiasa is younger than me. And Kibu kisiasa akiwa younger than me, we have worked together. Kitambo alikuwa Orange, tukawa hatupatani. Baadaye akaniweza, akanitumania wazee. Akaniambia mjomba, huniachi nyuma, tunaenda pamoja. Na ukishatumaniwa hivyo wazee unafanyaje tena? Tena anatuma kwa dadake na dadake ananikalisha. Tukakaa, nikaambiwa kuwa Kibu is coming to TNA, please invite her. Na tumekaa na yeye. Kwa hivyo jamani wapendwa, tumetembea safari ndefu. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake. Na vile alikuwa kiongozi ndani ya family, tunaomba family izidi kushikana, kuondoka kwa Kibu kusisambaratishe family ya Sagurani, bali iweke pamoja. Today we join together in this grief, but at the same time, let us celebrate his life. May God bless him. May God rest him in eternal peace. Hivyo basi, kabla sijaita waheshimiwa wabunge, ningependa kumuita our first governor aje atoe risala zake za rambirambi very briefly, alafu ndio nitawaita hao wengine.
Asante sana Mheshimiwa Naomi Shabani. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, wabunge wote ambao mko hapa kutoka kaunti yetu na maeneo mengine, members of the County Assembly, wafanyakazi wa kaunti yetu, na nikirudi kwa familia, mama Saba, watoto wako na familia yenu pana, ndugu za marehemu Kibu ambao wengi wamekuwa rafiki zangu kwa muda mrefu, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi mimi yangu ni machache, lakini nataka kuchukua nafasi hii kusema kwa wanafamilia, poleni sana kwa kumpoteza shujaa Kibu, kiongozi sio wa Mahoo peke yake, sio wa familia peke yake, na niunge mkono yale ambayo amezungumza Mheshimiwa Naomi kwamba mkono wake na bidii yake na mchango wake unatambulika Taveta nzima na kaunti nzima.
Tumesikia hotuba za County Assembly, yale majukumu alikuwa akifanya kule, na kama ninavyosema, sina shaka kwamba.
Ilikuwa inasema tutaongeza constituencies kwingine mahali hakuna constituencies za kutosha, na Taita Taveta zile constituencies zetu nne zitabakia vile vile nne. Sasa BBI imeanguka, na waomba mkuwe na upole, tutarudi kule bunge la Seneti na bunge la National Assembly ili kuangalia basi ni njia gani hizi constituencies zetu nne zitabakia vile vile nne bila kupunguzwa, maanake idadi yetu bado iko chini. Kwa hivyo tukuwe na subra na tungojee, kwa sababu wabunge wako kazini, maseneta wako kazini, na tutaangalia jinsi ya kuwa na constituencies zetu bado nne. Nashukuru kwa bariki, awafariji na wape subra. Asanteni sana.
Unajua kila family, asante sana Mheshimiwa Senator Mwaruma. Kila family inakuaga na last born, eh? Tuko na kijana wetu ambaye ndio mbunge mpya, ambaye ndio latest, yule ambaye amezaliwa hivi karibuni, mbunge wa Kiambaa, Kawanjiku, kuja usalimie watu.
Asante sana Mheshimiwa Shaban, our Deputy President Dr. William Ruto, familia ya marehemu na wanakijiji wote na waombolezi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa John Njuguna Wanjiku ama Kawanjiku na UDA, na tumetoka kule upande wa Kiambaa, tumekuja kuleta rambirambi zetu kwa familia. Niwaambie muendelee kujikaza katika Bwana, na niwaambie hata tukiondoka kwa hii familia na tukiondoka sisi, kuna Mungu anayekuja kujaza hilo pengo. Hata sisi tuliachwa 2010 na huyo Mungu huja. Kwa hivyo mjikaze na msimame wima, na kwamba maisha yataendelea na Mungu atazidi kuwashika mkono. Asanteni sana.
Jamani, huyo kijipanda mjampigia makofi. Last born, Mheshimiwa Deputy President, last born kwetu tunamuita kijivanda. Kijivanda, yani last born. Newly born, na ndio mdogo sasa. Wazazi wanaweza wasipate wengine. Kwa hivyo tunashukuru na tunaomba iwe hivyo. Maana hakuna mtu anataka mtu atuondokee ndio tupate replacement. Kwa hivyo awe ni last born. Tunamlilia Mwenyezi Mungu awe hivyo. Vile vile, na mnisamee sana, sikuwa nimekuona. Hizi barakoa zinatuletea shida. Tuko na Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu.
Asante Mheshimiwa Naomi, kwa familia ya marehemu mheshimiwa wetu, nasema pole, na mimi sitakuwa na mengi ila tu kuwafariji na kuambia poleni sana, na tuombee familia ya kuwa Mungu atawapa nguvu ya kuweza kuendelea na maisha, hata kama mama ameachwa na mume wako na watoto wakaachwa na baba na wajukuu pia wakaachwa na babu yao, na pia wananchi wote wa ward hii ambao wameachwa na kiongozi wao na mzee pia wa kijiji, niwaambie pole na Mungu arehemu, na nijiunge na wenzangu waliomba msamaha kwa niaba ya serikali tuliyochagua, na ikakuwa pia siku hizi za hivi karibuni ni ya kutusumbua na kusumbua wananchi. Tafadhali muwasamehe pia kwa yale walioyatenda leo. Kama Yesu Kristo alivyosema, tuwasamehe sababu hawajui wanayoyafanya. Sababu kama wangejua na wafahamu familia na wananchi wa hapa wanaumia na wana majonzi, hawangewafanya wale wamewafanya leo siku ambayo ni ya majonzi. Nastaki niseme zaidi ya hayo, niseme tu poleni na Mungu awape nguvu ya kuweza kuendelea na maisha familia na hata wananchi wa sehemu hii. Kwa naibu wa rais, pole pia. Najua kama haungekuwa nafika hapa leo, labda mazishi yangekubaliwa yaendelee vile yalikuwa yamepangwa. Lakini pia niseme pole kwako na nikwambie usiwe na wasiwasi na usitishike. Sisi kama Wakenya, vile wananchi hapo walimchagua mheshimiwa marehemu, ndivyo sisi tulikuchagua wewe kama naibu wetu wa rais pamoja na rais wetu Uhuru Kenyatta. Na usitishwe na usitiwe uoga. Na kama kuna mtu wa kujiuzuru, mtu ambaye amekuajili kazi ni mwananchi wa Kenya ambaye alikupea kura. Mwananchi pekee yake ndiye anaweza kuuliza wewe ujiuzuru, lakini sio mtu ambaye tumepea kazi venye tumekupea wewe. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.
Na sasa hivi nitamwita kwanza, kabla sijakuita Mheshimiwa Deputy President, Danson Mwashako, mbunge wa Wundanyi ambaye amefika sasa hivi. Tafadhali njoo utoe risala zako za rambirambi. Pole, hatujakupatia hata muda wa kutulia.
Asante dada yangu Mheshimiwa Naomi. Kwa His Excellency the Deputy Governor, the Deputy President William Ruto, waheshimiwa waliofika, familia ya mwenda zake mheshimiwa wetu wa eneo hili, viongozi, ma MCA na sote ambao tumefika. Ndio nimefika kweli, hata sijapumua, manake nimekuja mbio sana. Sikuweza kukosa mazishi ya ndugu yetu, rafiki yetu. Poleni sana familia. This is heavy, I know on you. Poleni sana. Mazishi ama kuachwa na mwenzetu ama na mtu wenu wa karibu ni jambo nzito. If us who are far from, we are not relatives, we are not very close, just a colleague, a leader, we felt this much. How much more did his immediate family feel? Poleni sana. Honestly, sisi tunawaambia pole, lakini tunaombea Mwenyezi Mungu awape faraja za kutosha. Faraja za kweli zinatoka kwa Mungu. Mambo haya ni mazito. Poleni watu wa hapa wa wadi hii, manake pia kuachwa na kiongozi wenu si jambo rahisi. Pokeeni pole za watu wa Wundanyi. On behalf of the people of Wundanyi constituency, nasikia moyoni mwangu niwapatie kwamba wanalia na nyinyi. Nilikuwa na shughuli zingine kule ndio zimenichelewesha, lakini wale wote nimewaambia nakuja hapa, wakasema kwamba nilete faraja zao. Kwa hivyo poleni, na may God give you the strength. Na lile pengo ndugu yetu ameacha, basi Mungu mwenyewe alijaze ndani ya familia na alijaze ndani ya wodi hii. Poleni and may God bless us all.
Asante sana ndugu yangu mdogo Danson Mwashako wa Wundanyi kwa risala zako za rambirambi. Nataka kabla sijamwalika Deputy President, nafikiria kuna mtu aliyetumwa na Mheshimiwa Governor. Tulimtarajia kama kuna yule aliyetumwa, Rose. MCA Rose Ametumwa, lakini kabla hajaongea nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa wa second governor. Amesimama na sisi na jamii hii bila.
Ya mwenda zake, His Excellency the Deputy President, all protocol observed. My name is Rose Shingira, nominated MCA and a Wiper ticket, lakini nikisimama hapa msiniangalie kama Rose, niangalie kama Governor Granton Samboja. Nimesimama hapa kutoa rambirambi kwa mheshimiwa Governor Granton Samboja. Kusema kweli, mgala muue na haki umpe, na familia inaweza sema ukweli. Mheshimiwa Granton Samboja ndio amelipa bili yote ya 2.7 ya Mheshimiwa Ronald Sagurani. Kwa hivyo naomba ni vizuri kupatia mtu heshima yake mahali inastahili. Na sisi kama MCAs wa Taita Taveta tumefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Sagurani amekuwa msaada mkubwa sana katika bunge la Taita Taveta. Amekuwa kama baba. Mwanzo mimi alikuwa akiniona ananiita mwanangu, hakujambo huko, namwambia baba hakujambo, na wewe waendeleaje? Mbona hii gari imeng'ara hivi? Ananiambia mwanangu, ndio hivyo, usafi, ukiweka usafi karibu, Mungu pia anakuwa karibu na anakusaidia kwa mambo yote. Kwa vile vile tumesikitika sana, naibu wa rais, kwa vile wewe ndio mkubwa uko hapa. Hii hali imetokezea hapa, hatujafurahi kamwe. Sisi wakati wa kura MCAs ndo wanatambulika kuzunguka kila mahali kutafuta kura, si ya president, si ya governor, si ya women rep, si ya MPs, si ya senators. Lakini ikifika masuala ya maendeleo, ikifika ni vikao tumeitwa mahali, MCAs hawatambuliki. Ningependa hii tabia ikome. MCAs ni viongozi, wamechaguliwa, wametafuta kura kama vile waheshimiwa wengine, na ni vizuri wapewe nafasi yao. Ningependa kukomea hapo kwa sababu ya muda, na naomba mpokee rambirambi za Mheshimiwa Gavana. Asanteni.
Haya, mmeyasikia eh? Mmejua eh? Lakini nataka kusema ndio siku hii ya leo ifike. Mheshimiwa Naibu wa Rais amesimama na sisi, Mheshimiwa Rais amesimama na sisi, na vile vile Mheshimiwa Governor, bila input yake leo tusingekuwa hapa, maanake tungeshindwa kumtoa ndugu yetu kutoka hospitali. Asanteni sana, na sasa hivi nataka kumkaribisha Naibu wa Rais kwa heshima, ili naye aje atoe risala zake za rambirambi. Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Asante sana. Tafadhali tuketi chini. Mama wetu Fides pamoja na watoto wako, jamii nzima, rafiki yetu kiongozi wa sehemu hii Ronald Sagurani, viongozi wetu wa kanisa mliofika hapa, viongozi wetu wote wa siasa, ndugu wananchi, watu wa hapa Rasia pamoja na Mahoo pamoja na Taveta pamoja na Taita Taveta, hamjambo. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno kwa sababu nimefika hapa kwa huzuni mkubwa na nimeleta pole na rambirambi zetu, watu wengi, viongozi wa serikali hii ambayo tuliunda na huyu kiongozi wa hapa, kuambieni familia poleni sana kwa kumpoteza mzee wa boma hii, Mheshimiwa MCA wa area hii ya Mahoo na kiongozi katika kaunti yetu hapa ya Taita Taveta. Poleni sana. Mimi nimefika hapa kama rafiki wa huyu Sagurani. Nilipata kumjua, nilipata kumwelewa na nilipata kuwa na ushirikiano na ushirika pamoja na yeye kama viongozi.
Kama vile mmesikia, tulichaguliwa upande mmoja miaka karibu 10 iliyopita, 2013. Vile vile tukachaguliwa tena upande mmoja 2017. Kwa hivyo nimefika hapa kama rafiki yake, rafiki ya familia hii, na kwa sababu yeye ni kiongozi pamoja na sisi katika taifa letu la Kenya. Nataka niwaambie wananchi wa hapa, familia yake, poleni sana. Huyu Sagurani ni kweli alinitembelea mara nyingi, na mimi pia ni shahidi kwamba alikuwa mtu mwenye msimamo na pia aliyependa usafi. Ukiona pale kwenye mapicha ambayo iko hapo, alinitembelea ofisini wakati mmoja, na wakati tulienda kupiga picha na yeye akanilalamikia ya kwamba pole mheshimiwa, sijavaa tai, nimevaa. Ingekuwa ni vizuri wewe umevaa tai na mimi niwe nimevaa tai. I can say that this man was a man of class, na alikuwa mtu ambaye alijipanga vizuri sana. Nataka vile vile niwapongeze watu wa hapa Mahoo, watu wa Taita Taveta kwa kutupatia nafasi ya kufanya kazi na huyu kiongozi. Mheshimiwa Rais na mimi wakati tumetembea kaunti hii na hasa hapa Taveta, huyu muungwana alikuwa ni mshirika wetu, alitusaidia katika kutafuta nafasi ya uongozi, na mimi nimefika hapa kwa niaba yetu sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, tuwaambie jamii yake na watu wa hapa poleni sana, na tutasimama pamoja na nyinyi. Nitachukua pia nafasi hii kuwaomba msamaha hasa wananchi na familia na watu wa sehemu hii kwa yale ya aibu iliyotokea asubuhi ya leo. Poleni sana kwamba tumetembelewa na shetani na akavuruga vile mambo yanavyofanyika katika taifa letu la Kenya. Mimi naomba msamaha familia na wale waliomchagua kiongozi huyu, kwa sababu ile kuvurugwa mumevurugwa leo asubuhi ni jambo la aibu, na mimi nawaambia kama naibu wa rais ya kwamba poleni. Haya madharau na kiburi hii ni ya muda na yataisha, kwa sababu kuvurugwa kwa mazishi haya eti ni kwa sababu nisikuje hapa. Lakini mimi nataka niwaambie wale hawajui historia. Huyu Sagurani amenipigia kura mimi mara tatu, 2013, 2017 mara mbili. Mimi ningekuwa mtu wa jinsi gani nisije hapa niseme pole kwa familia na kwa watu wa boma hii? What kind of a person would I be? Pia mimi ni mkaaji wa Taveta hii, wa kijiji wa Yamata, na huyu ni MCA wangu huyu Bwana Chanzu. Pole Mheshimiwa Chanzu, wakati senator aliteleza kidogo, nilistuka nikafikiria ala, kumbe So pole sana, lakini kuteleza sio kuanguka, ni ulimi tu uliteleza, na niliona pia ulipata wasiwasi kidogo. So mimi pia ni mtu wa kijiji hii. Mama wa Naomi Shaban is like my mother hapa katika kijiji hii. Sasa ningekosaje kuja kumsindikiza huyu bwana? So mimi nawaambia wale tunafanya kazi na wao, tafadhali tuvumiliane, tuheshimiane, tuache siasa duni. Mashindano yatakuja baadaye mwaka ujao, na hata kama kutakuwa na uchaguzi mwaka ujao, leo katika mazishi haya hayakukuwa na kura za kupigwa. So fujo ya siasa ni ya nini? Mbona tusivumiliane? Mimi nataka niwaambie familia, poleni sana. What happened this morning is shameful. And I want to apologize on behalf of our government. Wale wanaofanya matendo haya hawaelewi ya kwamba huyu Sagurani alimpigia kura rais, akanipigia kura mimi, na hii serikali imekuja kuvuruga mazishi ya huyu kiongozi. Ni serikali yeye mwenyewe aliichagua. And so it is not fair and it is not right. Poleni sana the family. Mimi ninaamini Mungu wa mbinguni atawafariji na atawaondolea aibu hii tuliyopata leo katika mazishi haya ya huyu kiongozi. And for those who have a problem, I want to ask them for forgiveness. And I want to tell them, I am a man on a mission. I have no space to retreat, and I don't have the luxury to surrender. I am a man on a mission to ensure that the jobless, those who are running small businesses, the many farmers who are struggling, they too become part of our nation, and that Kenya cannot be a preserve for leaders and what they want and what they can get. I am asking them to understand that I am a person on a mission. I cannot retreat. I cannot surrender, because we have decided that we are going to change the economy and we are going to have a bottom-up economic experience in Kenya that is going to lift the small business to be empowered, the many struggling farmers to be supported, so that together we can build a nation where no Kenyan is left behind. I beg them to understand that it cannot continue that those of us who are leaders want to change the constitution so that we can share positions, share power without regard to the millions of young people who do not have jobs and millions who want support so that they can develop their businesses. Ndio nasema kwa wale ambao wanaona nimewakosea, naomba msamaha. Lakini nimeamua ya kwamba sina nafasi ya kurudi nyuma na sina starehe ya kusurrender. Kenya hii mpaka tuibadilishe.
Mwenye hana kazi mpaka apate kazi kwanza kabla hatujaongeza vyeo ya viongozi. Mwenye biashara yake ni ndogo mpaka tutafute hali ya kusaidia biashara yake ndogo, hata kama ni ya mama mboga, kabla ya sisi kugawana mamlaka kama viongozi. Hiyo tu ndio mimi nauliza, na tuelewane na tuvumiliane. Kenya ni yetu sisi wote. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vurugu, hakuna haja ya makasiriko. Sisi wote ni Wakenya. Ama ni haja watu wa Taita Taveta? So mimi nataka niseme hivyo na niseme ya kwamba tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja. Poleni watu wa hapa Russia pamoja na Mahoo, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Mimi ninajua huyu kiongozi alikuwa mshiriki wa kanisa, mama ameniambia ya IFC, na mimi najua kiongozi wa IFC yuko hapa. Ningependa kwa heshima ya huyu kiongozi, sisi wote tunamwamini Mungu, nitatoa msaada kidogo kwa kanisa yake, ili kwa sababu ninajua angefanya kazi hiyo ya kanisa. So I'm going to leave you support for the church, ili hata mupate nafasi ya kutuombea hii kisirani ambayo imetokea hapa. Mungu atusamehe. So asanteni sana, poleni sana. Huyu mzee tulipata faida kubwa kutoka kwake, tulipata hekima nyingi kutoka kwake. Sisi watu wa Rift Valley tulipata mke kutoka familia yake. Najua huko kwetu watu wengi ni weusi. Sasa so tulipata mweupe wa kutoka huku, hata hatusumbuki kuwakisha taa. Na vile vile pia tulipata mfanyikazi kutoka huku, anafanya kazi, mtoto mmoja wa mzee Sagurani anafanya kazi kule Kapsabet Referral Hospital. So tuko na uhusiano na bahati kubwa sana na ushirikiano na boma hii. Tumesema poleni sana, poleni tena, Mungu awafariji. Thank you very much.